Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Wikonganika na maimba pandila. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Wechemchem kwewe humila koke. Wikonganika na maimba pandila. Wechemchem kwewe humila koke. Kana maimba pandila. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Aini ndawa, chemchemu. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Aini ndawa, chemchemu. Wechemchem kwewe humila koke. Wikonganika na maimba pandila. Wechemchem kwewe humila koke. Akonganika na maimba pandila. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, chemchemu. Wechemchem kwewe humila koke. Akonganika na maimba pandila. Wechemchem kwewe humila koke. Akonganika na maimba pandila. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Wechemchem kwewe humila koke. Ikonganika na maimba pandila. Wechemchem kwewe humila koke. Ikonganika na maimba pandila. Aini ndawa, aini ndawa, aini ndawa, eh. Aini ndawa, eh. Sulemani. Ai, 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 Hosinya.
Haya.
Ai, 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 ai.
Mweke vizuri.
Hosinya. Baba Lyoto uye. Hosinya. Babu Gama uye. Hosinya. Wesongea uye. Hosinya. Chawete uye. Hosinya. Nisaidie. Ai, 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 ai. Hosinya. Mumloli mwana. Abweliko mashujaa. Ifuna mila. Mgoni salama. Akiti salama. Mavuga kiganyoke. Ai, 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 ai.
Haya basi.
Hosinya.
Asante. Asante.
Zoezi linafuata.
Karibu. Baada ya baraka hizo za mgeni wetu, tunamkabidhi silaha za jadi, kinjenje na mkuki, ishara ya kuwa shujaa wa taifa. Karibu sana. Karibu. Hizi ni silaha za jadi katika mkoa wa Ruvuma. Ndugu zetu Wangoni wakiongoza wakati wa vita vya Majimaji, lakini katika kila nyumba ya Mngoni lazima uwe na silaha hizi kuonyesha ujasiri wa uongozi. Na kama tulivyokuwa tunasema hapa makumbusho hapa tulipo, mgeni wetu mwanzilishi wa makumbusho ya Dr. Lawrence Gama, Mngoni pekee katika mkoa wa Ruvuma. Tunakukabidhi silaha. Baada ya kupokea silaha mgeni wetu, tunaelekea moja kwa moja maliza hiyo kata, alafu tunaelekea makaburini moja kwa moja ukiwa umeshika hizi silaha mpaka tukiwa kwenye maeneo yale ya tukio. Baadaye tutapokea wale wasaidizi watapokea, lakini utaratibu tutachukua mwenyewe mpaka kule. Karibu mama.
Asante. Asanteni sana ndugu zanguni. Hapa tuko kwenye masuala ya mila ya huyu mama yetu. Amekuja kusalimia huku nyumbani kwake. Kwa hiyo tunamtimizia mila na desturi kadiri ya nyuma tulikotoka na wazee wetu. Hii kata kilugha tunaita Ndeve.
ya kunywea maji. Kwa hiyo tunampetea haya maji imwangazie nuru, mwanga kila anapotembea, pasiwe na giza. Mungu amsaidie.
Amina.
Selemani waninyenga.
Karibu sana. Hili ni kaburi la pamoja.
Selemani waninyenga. Yayere waya. Selani kuse wena makosana. Amba. Amba. Oh, yayere waya.
Wenu huyu mjukuu kapokea kutengua. Huyu ni mwenyeji wa Songea. Unaona huko alikofanya kazi na Mungu alipompa anasema afadhali nirudi nyumbani nikawaone wazee. Sisi tunasema asante sana. Sisi pamoja na hivyo nyinyi mlikuwa mmefika, lakini roho zenu zipo. Tunaomba huyu mtoto wenu au mjukuu wenu mumtizame kwa macho mawili. Anaweza kapita mtu yeyote mwenye hotuba mbaya nini nini, hata mchawi nini nini, asimsumbue. Tunaomba mumpokee kabisa, atembee kwa raha, afanye kazi zake kwa raha, na nyinyi ndio tunaotegemea wazee wetu. Wote wazee wetu tunawaomba, mnavyomuona kijana bado mdogo, hana lolote, nyinyi ndio kumsaidia. Kwa kweli sisi hatutasema maneno mengi, chonde tunajaweka kimya.
Tena wazukuru wenu tubweli hapa kulwa jambuso abweli mwana uyu aumi kutali uko zeni hapa pa nyumba yake abweli kujowa naha vakulu wangu chonde chonde na mwinu mitala mambo gamila nipara munitekirai mambo gamila ya vijiji nduna Songea, nduna Chifu Gama, Chifu Mputa, Joshe la Pasi, Zimani Moto, kazi yote chama chama Ikomanile mdala mwene mndu mwene tu vakalihenga uko mikongo yenu kuleta kusongea kunu vakukomanila vendu vene vavita chonde tuyupa sana sana kuhenga hengo uko akatama na vandu chabwina kosa kukomana ino vangi vihamba kwa litima chonde litima lao liwaikizeni kosa kumkamuli mwana uyu chonde vakuru vitu vagogo woha chapanga mulola mwana uyu atani kwene uko vadebedebe sana vakumbukila kunyumba yave tangu vihenga mahengo uko kunyumba yave uko mpaka ikongoroka vakubwela kunyumba yave ino mwana huyu akumbuke kubwela kunyumba yake chonde pepa pepa vagogo kusaidia mwana huyu mihengo aenga chabwina atama na vana vake chabwina kota kulala mutwe kwali alala mutwe wa Mwenyezi chapanga tu kota kumlola mundu kumlolekisa kikongo cha chochote kota kumkoli mwana huyu tupala sana Mwana huyu mkoa wetu huyu na sifa amwena aumi kusongea mwene ikamako akunyumba yake kuruvuma kusongea chonde nduna vangi ibwela hapa kuyupa kila kindu, lakini visaidila chonde lisaidila mwana huyu kosa kumleta chonde chonde sizela huyu.
Nimshukuru Mungu, lakini zaidi niwashukuru nyinyi kwa kuona kijana wenu inapasa kuweza kufika hapa na kupata kumbukumbu hii nzuri kwenye maisha yangu, lakini zaidi kupata baraka na maneno ya heri na fanaka juu yangu kutoka kwenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wazee wangu, asanteni sana. Wanasema uzee ni dawa, lakini binadamu yeyote bila kuenzi mizizi yake, huku juu unakuwa unaishiishi tu unatapatapa, sababu mizizi ya kimila na kidesturi ndio msingi ambao umetuwezesha sisi kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo nawashukuru kwanza kwa kunikaribisha hapa, lakini nawapongeza pia kwa kudumisha haya mambo ya msingi ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Natambua sio rahisi sana, lakini pamoja na changamoto zote bado mnafanya kazi nzuri, na viongozi wengi wa kitaifa lakini pia wa kimataifa wanapita hapa kwenye kumbukumbu ya Majimaji. Najua kama mwezi uliopita alikuja rais wa Ujerumani. Kwa hiyo mpate moyo kwamba hiki mnachokifanya sio kitu mnakifanya bure. Serikali inaitambua, nchi inatambua, na kama alivyosema mzee wangu, baba yangu Odo, kwamba mlitoka kwenye hadhi fulani mkapandishwa kwenye hadhi ya kuwa makumbusho ya mkoa ya taifa, ikiwakilisha mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo hiyo yote inatokana na historia njema ya Majimaji, vita za Majimaji na mashujaa wetu hawa, lakini zaidi jinsi ambavyo tumeendelea kuenzi mila na desturi. Kwa hiyo mimi kama kijana wenu nawaahidi nitaendelea kuwa balozi mwema wa sehemu yetu ya Majimaji. Nadhani hiyo ndio jukumu langu la kwanza. Kuwa balozi mwema, kuenzi haya lakini kuyasemea haya ili hata vijana vizazi vinapokuja wasisahau mapito waliopitia wazee wetu katika kuhakikisha tunabaki salama na mila na desturi zetu, tamaduni zetu, lakini tunabaki salama katika kujiongoza na kujitegemeza, kwamba walipigana kwa ajili ya ustawi wa maeneo yetu na ustawi wa tamaduni zetu, ustawi wetu sisi kwa umoja wetu. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuyasema haya, na ndio maana nilipopata mwaliko hapa nikasema nitafika ili niweze kupokea baraka zenu wazee wangu, lakini zaidi kuweza kuenzi kazi hii njema inayofanywa hapa, lakini historia hii nzuri ya muhimu ambayo inatambulika ndani na nje ya nchi. Ikiwa kama sehemu ya viongozi wa kitaifa, lazima ukiwa sehemu basi na watu wengine wanaendelea kupata elimu ya maeneo ya kimkakati kama haya. Kwa hiyo Katibu Mkuu, mimi nikupongeze, naendelea wewe na timu yako nzima na safu yako yote, naendelea kuwatakia kila la heri. Lakini kikubwa, ndugu zangu wote, mimi ni mwana Ruvuma mwenzenu. Wazazi, babangu anatokea Mbinga, alizaliwa Mbinga kijiji cha Tanga, na hivi karibuni na mimi nimetoka kutumikia Tanga, na niliwaambia ile Tanga imetokana na Tanga ya kule. Walikuwa wanaenda kule kwenye mashamba mikonge Manamba. Kwa hiyo waliporudi huku wakasema kijiji tuite Tanga. Kwa hiyo hata kule wako Wangoni wengi wengi, Wamatenga wengi. Kwa hiyo nimetoka Tanga nimekuja huku, lakini mamangu ni mtu wa Parangu, Peramiho. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu, popote nakoenda naendelea kubeba bendera ya Wanaruvuma. Kikubwa naomba muendelee kuniombea, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu kipenzi ameonyesha nia ya dhati katika kuamini vijana na hususan mabinti. Kwa hiyo kwangu mimi ni fursa adhimu ambayo naiona nimeipata. Ni heshima kubwa, lakini heshima hii sio yangu mimi peke yangu. Ni heshima ambayo naibeba kwa niaba ya Wanaruvuma wote.
Kutokana na kule ambako nimetokea. Kwa hiyo kwa kadri nitakavyoweza kufanya kazi, nilikuwa namwambia babangu hapa Lawrence Gama alifanya kazi kubwa sana, kuanzia mababu mpaka huyu alikuja kuwa hapa akawa kiongozi wetu. Kwa hiyo na sisi mtuombee tuweze kufanya kazi kubwa zaidi kuliko ile iliyofanyika, na hiyo ndio itakuwa ni fahari yangu kwamba baada ya kutoka hapa nimepata nguvu mpya, nimepata baraka zote, na tutakwenda kufanya kazi nzuri ambayo tumetumwa na chama na serikali, lakini ya kuwatumikia wananchi wote wa Tanzania kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo naomba mniombee, mniseme kwa wema. Kwa sababu wanasema maneno huumba. Kwa hiyo tunafuta maneno yetu mabaya, tunaacha maneno mazuri. Mungu akayatumie katika kuumba kile ambacho anapenda kukifanya kwenye maisha yangu kwa ajili ya Watanzania wote. Baada ya kusema hayo maneno machache, niwashukuru tena sana mama zangu, nawashukuru sana wazee wangu, baba zangu, vijana wenzangu mlioweza kuisindikiza hapa. Nasema Mungu awabariki sana, aendelee kuwapa ustawi, na itoshe tu kusema asante sana.